Subscribe The Third TV.
Siku ya juzi kulikuwa kuna hii hapa ugawaji wa tuzo za filamu na mastaa walikuwa ni wengi na wengi walipendeza. Sasa kuna wale ambao waliabananga kwelikweli, yani mtu alivaa kama anakwenda sijui kufanya nini, kumbe mtu anakwenda katika usiku wa tuzo, lakini hiyo tutakuja nayo baadaye. Sasa hivi acha tuanze na wale mastaa ambao walivunja kabati afu wakaua kinoma noma. Moja kati ya watu ambao walipendeza sana ni Dora huyu hapa. Dora tumezoea kumuona akiwa anaua katika kila party ambazo waga anakwenda. Yaani Dora anahakikishaga kwamba anatokelezea ile vile vile inavyotakiwa, na hapa ametupia gauni fulani hivi nyeusi, nadhani pia nyeusi ndio ilikuwa theme color, lakini pia nywele ameweka hiyo rangi hapo ya bleach, lakini pia makeup yake very simple and classy. Kwa hiyo ikamfanya Dola, ni Dola ama Dora? Ni Dora eh? Yes, Dora kuwa na muonekano fulani hivi amazing sana akiwa katika table ya Jua Kali. Ametisha Dora. Halafu kuna huyu hapa anaitwa Mwanaheri ama Madam Simba kutokea kule katika tamthilia ya Jua Kali. Yaani vazi lake kiukweli binafsi limenivutia sana, hasa upande huu hapa wa nyuma, kwa sababu kwanza huyu dada ana shape ya kuvaa nguo. Unajua kuna maumbo mengine hata uvae body shape bado utoboi, lakini kwa upande wa Mwanaheri gauni limekaa mahala pake kabisa, amependeza kweli kweli. Ule ulikuwa ni upande wa nyuma, lakini ukija kuangalia upande wa mbele wa hii gauni ndio unaonekana hivyo, lakini pia usoni ameweka makeup fulani hivi ambayo pia iko inapiga kelele. Makeup yake sio makeup ya upolepole wala sio makeup simple. Amepaka makeup ambayo amehakikisha kwamba kila kitu kinaonekana, yani ameweka lenzi kwenye macho, wanja umekorezwa tena kwa rangi nyeusi, maana tumezoea kuona watu wengi wakipenda rangi ya brown kwa sababu inakuwaga haipigi kelele, lakini Mwanaheri ametaka kutuonesha jinsi ya urembo wake ulivyo kweli kweli. So ukiangalia hapo utagundua kwamba amepaka ile makeup kama ya biharusi kabisa. Sasa kubwa kuliko bwana ni Haji Manara pamoja na Zailisa. Unaambiwa Zailisa wakati anaingia ilikuwa ni mshike mshike heka heka, na watu wakasema kwamba inawezekana, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Haji Manara ndio ametoa mapendekezo ya Zailisa kuvaa vazi la namna hii ili kuteka attention. Si mnamjua kaka yenu eh? Kwa attention ndio mwenyewe. Kwa hiyo Zai aliingia na bonge moja la gauni kiasi kwamba ikawa inampatia tabu sasa kuweza kupita katika njia nyembamba za viti ambazo zilikuwa zimeachwa kwa ajili ya wageni waalikwa kupita. Hawakujua kama kuna watu watakuja na magauni makubwa kiasi hiki. Endelea kubaki hapo uone kuna mtu mwingine alikuja na gauni kubwa zaidi kiasi kwamba ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini kabla tujaenda mbali zaidi, kuna Mr. JB huyu hapa. Yeye ndo alitisha kinoma noma, na kama mnavyojua kwamba JB anafanya vizuri sana mno. Kwanza ana tamthilia yake Azam, lakini pia yeye mwenyewe anaigiza katika tamthilia ya Huba pale DSTV. Kwa hiyo na yeye aliweza kushiriki kikamilifu kabisa katika kuhakikisha anashiriki katika hii ugawaji wa tuzo, na tuone basi mavazi yake. Tuangalie hapa nani kapata tuzo nani hajapata, tunaangalia mavazi. Katika picha vazi la Zailisa ama Neila wa Jua Kali ndio linaonekana hivi, na hiyo veil nyeusi hapo nyuma ama hilo bwanga jeusi huko nyuma linatoka jamani. Kwa hiyo kuna muda ambao tuliona alikuwa anahitaji kusakata rumba, akaamua kulitoa na kuliweka kando ili aweze kujiachia kweli kweli katika hiyo shughuli. Kama unaweza kuona hapa alikuwa tayari ameshaitoa ile ama lile bwanga lake na akabakiana hiyo gauni simple ya ndani. So hii kitu bwana, haihitaji hasira kwa sababu utavaa nguo ukidhani umependeza alafu unakwenda unakutana na watu ambao wamevunja makabati kweli kweli. Huu ni wakati wa Zailisa kushine, anaenda kukutana na viongozi wa nchi kwa sababu ya Haji Manara. Unajua kuna watu wamemind kwamba bwana Zailisa, wewe umeingia hapo kwa Haji Manara, ina maana hujaona wanawake wenzio ambao wametoka haraka sana katika hiyo ndoa ama hayo mahusiano, wewe unaingia unadhani wewe ni nani utakayedumu hapo. Lakini Zailisa akasema mimi mwenyewe na ndoa mbili ambazo zimenishinda, so hakuna kipya wala kigeni hapa. Alafu kuna Mkojani hapa Mkojani ameamua kutilia zake vazi fulani vile la Kihindi, na kama mnavyomjua hizi ni brand zake hizi, ndo anapendaga sana kuvaa vitu vya namna hiyo, and of course ilimwakilisha vyema sana, lakini kubwa kuliko pia alipendeza kama ambavyo mnaweza kuona hapo, rangi zimetulia kabisa, suruali ndo utadhani wale wanaita nini wale.
Utadhani wale watu wa hadithi za Alfulela Ulela ndo walikuwa wanavaa hivi, watu wa kifalme, na yeye ameamua kutumia hii brandi kama ndio brandi yake ya kwenda nayo mjini. Lakini kubwa kuliko bwana, amejipatia tuzo yake hiyo hapo. Na hii tuzo ni ya nini basi? Yeye mwenyewe ameandika caption ambayo inasomeka kwamba nichukue nafasi hii kuwashukuru mashabiki zetu kwa kutupigia kura na kutupatia nafasi wana Mkojani Gang kuweza kunyakua tuzo hii ya Best Comedian, na kwa Kiswahili ni mchekeshaji bora. So Mkojani amechukua hii tuzo ya mchekeshaji bora. Sijajua Joti amechukua tuzo ya nini. Acha tuendelee kuendelea kuchambua ama tuendelee kupitia matukio ambayo yaliweza kutokea tuweze kujua Joti aliondoka na tuzo ya nini. Mnamkumbuka Chanuo Nchakali? Na yeye pia aliweza kutokelezea katika ugawaji wa tuzo, and of course yeye pamoja na Madebe waliweza kunyakua hiyo tuzo. Na Chanuo yeye alitokelezea na vazi lake hilo simple, akiwa amefunika vizuri sana kichwa chake kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu na ameolewa na Madebe Lidai, mke wa pili kama ambavyo mnafahamu. Lakini pale kati mnamuona Zikiuti, Mmemwona Zikiuti? Na yeye pia aliweza kutokelezea. Sasa wacha tuweze kupita katika page ya Madebe Lidai tuone kama kuna chochote amekiposti. Madebe ameposti tu muonekano wake pamoja na tuzo ambayo ameweza kushinda, na muonekano wake ndio huo hapa, mtoto wa Kiswahili ambaye ametamba sana na zile filamu zake za kipindi kile ambazo tulikuwa hatuli kabla hatujatazama filamu za Madebe Lidai mtandaoni, ilikuwa ni noma sana kipindi kile. Sijui sasa hivi imekuwaje Madebe design kama amepoa hivi, achi kazi back to back kama ilivyokuwa mwanzo, lakini amefanya kazi nzuri sana na amestahili pia kuweza kupokea tuzo kwa sababu jamaa anajua jamani, au sio? Si tunakubaliana hivyo? Sasa kubwa kuliko ambao nilikuwa nawaambia ndo hii hapa gauni ya Irene Paul, ambapo gauni hii ni kubwa kuliko hata za Elisa, lakini mwenyewe alikuwa yuko comfortable sana na hii gauni yake, and of course ilipendeza sana. Kuna watu walimuuliza kwamba Irene, uliwezaje kwenda toilet na hiyo gauni? Unajua alichojibu? Aliwaambia tu kwamba hii gauni bwana ina choo ndani. Sasa hapa ni katika ule wakati wa kuhakikisha hiyo gauni inatengenezwa, na gauni ilitengenezwa kama unavyoona hapo. Ilianza kwanza kuwekwa yenyewe plain. Of course hii gauni iko plain, lakini sasa wakati wa kuvaa ndio wakamfungia hayo maua ama hizo nyavu pembeni na kufanya apate muonekano fulani hivi amazing sana. Nikukumbushe tu Irene ana tamthilia yake inayoendelea pale Azam, kwa hiyo alikuwa na kila sababu ya kupendeza zaidi, yani kupendeza sana kupitiliza, kwa sababu ukiachilia mbali tu yeye kuwa mwigizaji, lakini pia ni producer kwa sasa hivi. Kwa hiyo alikwenda pale kwa mambo mengi kweli kweli. Okay, kwa ujumla muonekano wake ulikuwa hivi, lakini kubwa kuliko bwana Irene amepatiwa tuzo moja ambayo ni muhimu sana na si nyingine bali ni tuzo ya heshima. Unajua unaweza ukapewa tuzo ya msanii bora, lakini kupewa tuzo ya heshima ni kitu kingine kikubwa sana, kwa sababu wanajua na wanatambua mchango wako, wanathamini na wanaamini kwamba wewe ni bora sana, wewe ni mkali kuzidi. Kwa hiyo hawajakuwa katika categories kugombania na watu, ila wamekuheshimu ama wamekuheshimisha. So hili ni jambo kubwa sana kwa dada yetu Irene Paul kuweza kuchukua tuzo yake ya heshima. Kama unavyoweza kuona hapo, alikwenda kuipokea na gauni lake. Bwana, gauni inachukua attention ya kila mtu. So unaelewa. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa pia intention ya Irene Uwoya kuweza kuvaa gauni kubwa kiasi hiko ili kuweza kuteka attention za watu. And of course alifanikiwa katika hilo kwa asilimia kubwa sana. Na hii gauni kweli jamani, tukirudi nyuma katika swala la kwamba hii gauni unaendaje toilet, jamani, kiukweli ukivaa hii gauni make sure umemalizana na kila kitu kinachohusiana na masuala ya toilet. Make sure umeshaenda kutoa maji yaliyoko tumboni and everything. Ukishavaa hii usilesile ovyo, kwa sababu ikikutaka, in case ikikutaka uende toilet for real, hiyo inakuwa ni matatizo mengine. Kwa hiyo Irene alikuwa na muonekano fulani bomba kinoma noma, lakini pia hilo swala la kwenda chooni, I don't know kama aliweza kufanya hivyo. Lakini katika upande wa kutembea pia alikuwa anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anaonesha yuko comfortable and ana feel comfortable katika hili vazi lake, kwa sababu umeona hapo alivyolinyanyua, very simple, amelinyanyua akalibwaga juu. Lakini kingine ambacho nimependa pia ni natural hair style yake ambayo mwenyewe amekuwa akiipenda sana. Of course ameni Sana yani mpaka mimi sijaharibu nywele zangu kwa sababu ya Irene. Wewe Team Natural mpo huko eh? Okay, kwa hivyo katika watu ambao walikuwa wanapata heka heka sana na mavazi yao ni Irene Paul pamoja na Zailisa, kwa sababu mavazi yao yalikuwa na ukubwa wa ajabu kweli kweli, lakini yalikuwa yanapendeza na of course yalipendezesha mpaka sherehe yenyewe, unajua kwa sababu bwana, sherehe shulti iwe na mambo mengi, sherehe isipoe, sherehe iwe na heka heka kuanzia kwenye mavazi, matukio, bwana, sijui kama kulikuwa kuna msosi ama bite, I don't know, lakini hii ilikuwa tu ni ugawaji wa tuzo, sio sherehe kama hivyo ambavyo nyinyi mnadhani. Of course ni sherehe kwa ajili ya wasanii wagawaji wa tuzo, lakini sio kila sherehe ina chakula jamani. Maana watu wakisikiaga tu sherehe wanaanza kufikiria masuala ya kula. Mmemwona Jennifer Kiaka eh? Alitisha sana, alitokelezea bomba kinoma noma na nywele ya 100,000. If you're wondering hiyo nywele bei yake, basi ukiwa na 100,000 unapata hiyo nywele. So wasanii walikuwa ni wengi na walikuwa na mionekano tofauti tofauti ya kupendeza of course, kama ambavyo umeweza kuona hapo. Lakini kuna baadhi ya wasanii wengine ambao hawakutrendi lakini walionekana katika usiku wa tuzo hizo, akiwemo huyo pa Sofia, ambapo yeye alitokelezea na muonekano huo and of course alipendeza sana Sofia wa Jua Kali. Lakini kuna huyo pa anaitwa Angelica, anashiriki tamthilia moja kubwa sana na ameweza kujipatia tuzo yake. Huyu ni mwigizaji mpya lakini ni mwigizaji hatari sana, anafanya vizuri kinoma noma. Kuna movie ambazo amefanya na Idris Sultan, inaitwa Danga. Ukipita YouTube nadhani unaweza ukaiona. Ni moja kati ya movie kali sana aliyowahi kuifanya huyu mwanadada, na nadhani pia kupatiwa kwake tuzo kunachangiwa na maproducers. Kama hukuona vizuri vazi la JB, basi hili ndio vazi ambalo alilivaa bonge la bwana, na ni vazi moja amazing sana. Na kama unavyoona bwana, vazi limetiwa nakshi hili, vazi linaashiria utajiri. Unajua ukiwa unapenda sana kuigiza mambo ya kitajiri, mwisho wa siku na wewe unakuwa tajiri kweli ujue. Na ukipenda sana kuigiza ukichaa, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakuwa kichaa kweli. So ni vyema ukitoka katika mambo yako ya kuigiza, make sure unasali, unaondoa vile vitu ambavyo umeviigiza visije vikakukuta katika real life, kwa sababu ni kama unakuwa una manifest hivi unapokuwa unaigiza. So ni vyema sana ukafuta vile vitu ambavyo unaigiza. So kwa kifupi bwana, hawa ndio watu na mionekano yao katika usiku wa tuzo, na mi naona watu wengi walipendeza kuliko ambao hawajapendeza. Unajua Joti yuko hapo, bwana Madebe na mkewe wako hapo, Mchungaji Masanja naye aliweza kushiriki kikamilifu, si mnajua kwamba ni comedian eh. Chuchu Hansi naye alitokelezea na huu muonekano hapo, kinywele cha Kichina utamwambia nini? Irene Paul kama huyo dadangu alokataa kuzeeka kabisa, najua anaitunza sana ngozi yake. Lakini kuna huyu mwanakaka hapa kutokea katika tamthilia ya Pazia, naye ameweza kujinyakulia tuzo yake. Bwana, kuna wageni wengine waalikwa ambao sio maarufu, lakini bonge la bwana mimi ndo amenivutia kwelikweli, ametisha kinoma noma kutokana na muonekano wake, na nikijumlisha na role yake ambayo anacheza sasa hivi kwenye Huba, basi ndio naona kabisa alikuwa anastahili kuweza kutokelezea na muonekano ambao ume overdo kama hivyo. Mimi sina la ziada. Sasa tuende tukaangalia listi ya mastaa ambao wamezingua kinoma noma katika hii party ama katika hii event ya ugawaji wa tuzo.